Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Jambo lingine, na discipline kwenye industry ni jambo ambalo linamfanya msanii abaki muda mrefu. Yeah.
Tunaona Rayvanny msanii wa pili kusainiwa WCB. Huenda watu watajiuliza kwamba Rayvanny kwa sababu amepata nafasi kwa sababu ni msanii wa pili. Zuchu ni mkubwa sana, naye karibuni anaweza akatumia ukubwa wake kuanzisha record label, au mnaenda kwa series ya namna msanii alivyoingia WCB, amekuwa wa kwanza, wa pili au wa tatu.
Zuchu mkubwa sana, lakini ukubwa wake haujamfikia Rayvanny. Rayvanny hata kwenye biashara ya digital platforms, kama unajua kuiuliza Google vizuri, after Diamond ni Rayvanny, East Africa, sio Tanzania. Kwenye digital platform, kwenye mauzo vizuri, kwa kila mwezi anaitengeneza namba kubwa, pesa nyingi, after Diamond ni Rayvanny. Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara yangu ambayo kwanza najivunia kama mwana WCB, lakini najivunia kama mtu ambaye nimemtoa Mbeya kumleta kupambana, na leo hii anaishi kwenye kile ambacho mimi nakiona. Nilitamani sana Rayvanny afike mbali ili kesho na kesho kutwa na mimi niseme kuna kitu nimekitengeneza katika maisha yangu. Najua leo nikiondoka nimeacha legacy, nimemwacha Rayvanny ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yake, si ndio? Hivyo Zuchu kuanzisha lebo, Zuchu bado ndo anakuwa. Tumwache Zuchu aote mizizi. Akishapata mizizi mikubwa, akiona anataka kuanzisha lebo, Wasafi itamruhusu. Sisi hatujawahi kumzuia mtu yoyote kuanzisha lebo, ila inategemea tu. Yeah.
Wakati Harmonize anaondoka WCB alionekana ni mtu ambaye alisaini kwa miaka kadhaa. Kitu tunachojiuliza, msanii Rayvanny amesaini WCB kwa miaka kadhaa. What if labda ana miaka miwili ya kuondoka WCB akasema siongezi mkataba naondoka, itakuwaje kuhusiana na Next Level Music pamoja na Rayvanny?
Kama unafuatilia biashara ya mziki, hilo sio shida. Rayvanny ni mwanafamilia. Nikikwambia ndo msanii, wewe unasema msanii wa pili kusainiwa, lakini anaweza kuwa ndo msanii ambaye amekuwa wa mwisho kusainiwa, kwa sababu kwanza tunaishi naye kama ndugu, kwa sababu ya nidhamu ambayo anaishi na WCB. Alichelewa kusainiwa, watu walikuwa wanamwamini tu. Tulipotoka BET alikadhalika akawa bado hajasainiwa. Watu wanamwamini kwa sababu mkata kamba unamfahamu kwa macho, na ambaye hatokata kamba unamfahamu kwa macho. Kwa mimi ambaye na experience ya kuishi na wasanii kwa muda mrefu, mimi ndio manager ambaye nishawahi kuishi na wasanii wakaniimba, wakanitukana. Na mimi ndio manager ambaye wale wasanii walionitukana wamekuja kuniomba radhi. Kwa I know industry inakwenda vipi, au huyu wa kumuonea huruma, huyu anapigwa tu na pepo, huyu anakuja na nini. Lakini nilijua Rayvanny anakwenda wapi na anafanya nini. Kwa hata ni mimi nalea msanii ambaye havuti sigara Rayvanny, hanywi pombe Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kama hivyo yani. Yeah.
Imemchukua muda gani Rayvanny mpaka kuweza kutengeneza hii record label yake na nyinyi mkaona tumruhusu? Alianza muda gani labda kusumbua uongozi kwamba sasa hivi nataka?
Ana mwaka na nusu alikuwa anatusumbua, sikuwa tunampuuza. Unajua ukishakuwa kiongozi, sisi wenyewe tunajua tunazifeel stress ambazo za kuwa na lebo. Bro, ukiwa na wasanii ni kama uko na fungu la vichaa unatembea nao. Huyu leo anaposti, huyu leo anagombana na huyu, huyu. Yaani vyote vile unabidi wewe ndio uvicontrol kama kiongozi, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naishi kama vile kaka, baba, godfather, sijui kilanja, mtu ambaye wasanii wangu wakiona simu yangu ni simu ya kumsema nusu saa. Kwa ili kabla hajafanya upumbavu wote, kwanza anaweza asipokee simu yangu kwanza, anajua huyu atanifanyaje? Atanisema. Kwa ni mtu ambaye naishi na wasanii wangu hivyo. Lakini mimi si hivyo, siishi hivyo tu na wasanii wa Wasafi. Nusu ya wasanii wa Tanzania, kila msanii ambaye unayemuona alishawahi kufanya kituko, ujue baada ya siku moja au kabla, Babu Tale alishawahi kumpigia simu kumsema. Na kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaconfess wakasema Babu Tale alishawahi kunipigia nisifanye hivi, nisifanye hivi, wapo, siwezi kuwataja, ila mimi nina utaratibu nikiona jambo baya napigia na kemea, acha hiyo. Unafanya mziki lakini una leo una kesho. Watoto zako wanatakiwa kuone sehemu ambayo kesho na kesho kutwa Itaacha heshima kwako. Kwa hiyo chunga mdomo, mdomo unaacha vitu vibaya. Media zipo hizi, lakini hizi zikisha kurekodi haifutiki. Mi sina rekodi mbaya leo hii kwenye chombo chochote cha habari. Imenipelekea leo hii hata Chama cha Mapinduzi kimeniona ni msafi na muungwana. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi kiongozwa na John Pombe Magufuli. Lakini hiyo nilijiandaa huko nyuma kuwa msafi. Always nimekuwa nikiwasema hata vijana wangu na wale unisikia na wasionisikia kwamba usifanye hivyo, haikupendezi, una watoto, unawaacha na historia gani baadaye. Mimi labda kitu pekee ambacho labda kinanitia aibu ni kulialia ovyo pindi ninapomkumbuka mke wangu. Niko tu
Hili linakuhusu sana wewe kwa sababu hata nikija kumuuliza Rayvanny ataniambia uliza uongozi. Nimeangalia utoaji wa kazi sasa hivi imekuwa kama back to back kwa namna ipi? Namwangalia msanii Mbosso sasa hivi ameachia albamu yake sasa hivi, lakini leo tunazindua record label ya kwake Rayvanny. Lakini kabla hapo pia tunamwona Lava Lava aliachia pia EP yake. Muda ni mfupi, yani hatujasikia vizuri Lava Lava imetoka nyingine, hatujasikia vizuri kwake Mbosso sasa hivi tunaanza kuachia tena record label. Inakuwaje hii? Mbona tuwapi muda mrefu sana, iko vipi?
kama mkulima mzuri, msimu wa mavuno ndio huu. Kwa msimu wa mavuno unakuja. Kwa huu ni muda wa kufanyaje, wa kulima. Tunaamini kwamba kwa maombi ambayo rais wetu anatupeleka kwamba tuombe kuhusu COVID ipungue. Inapopungua nchini inapungua mpaka nje ya Tanzania. Kwa the more unavyo drop songs na hits, COVID ikiisha milango ya kufanya show inakuwa mingi. Kwa leo hii ukiwa hauna nyimbo utegemee mpaka COVID iishe alafu ndo utoe nyimbo, utabaki mwenyewe. Watu wanakaa sana ndani. Tunatoa nyimbo, unaona all digital platforms zipo. Ni kwa sababu watu wanasikiliza nyimbo, wanatazama nyimbo. Watu wako ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana fan base yake, ana biashara yake. Ukitaka kumsikiliza nani Lava Lava, unakwenda kwenye sahani ya Lava Lava, unakula ubabu wa Lava Lava. Ukitaka kumsikiliza Mbosso, unakwenda kwenye sahani ya Mbosso. Ukitaka kumsikiliza Rayvanny, leo tumetoa EP ya Mbosso. Very soon utasikia tunatoa album nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kudondosha tu. Tunataka na sisi tuwepo kwenye orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2021, sio? Kwa hiyo lazima utoe nyimbo. Hatutaki kulia na COVID. Tunatakiwa tulie na kwa nini hatujadilizi? Leo hii tunaongozwa na jemedari wetu John Pombe Magufuli kwamba anatuambia tuombe, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini maombi yatakwenda kwenye positive way. Ili swala litaisha, sio Tanzania, dunia nzima likiisha, milango ya show ikianza, utowaza una nyimbo 20 za Rayvanny. Kwenda kupiga show unapiga masaa matatu. Una nyimbo kwa mfano 10 za Mbosso, kila kupiga show unapiga show masaa 2.5. Una nyimbo za Lava Lava alkadhalika. Kwa hiyo ni msimu tu wa toa toa toa, itakayoshika ikashika.
Najua mheshimiwa tunakuchosha sana, lakini naomba ile la mwisho.
Mimi sichoki, nimekuja kwa ajili yenu, nimefly from Dodoma mpaka hapa kwa ajili yenu.
Nimefurahi sana. Kuna watu wataanza comment kwamba Babu Tale sasa hivi amemtelekeza Diamond. Haonekani na Diamond sana, safari Diamond na safari peke yake sasa hivi. Lakini pia tunamuona pia Mkubwa Fella hivyo hivyo. Tunamwachia Sallam SK peke yake. Tunukuu kwamba Mkubwa Fella amemtelekeza Diamond, amemwacha aende mwenyewe.
Mimi kwanza siwezi kumwacha Diamond. Diamond ni biashara yangu mama. Diamond na mimi tunatakiwa tushirikiane kuisaidia Kusini Mashariki ambayo ni kijijini nilipotoka kwenye jimbo langu. Naamini serikali peke yake au mfuko wa chama peke yake hautoweza kunisaidia kwa sababu wabunge tuko wengi, sio? Lakini kupitia wadau ambao walionizunguka, kupitia wasanii wangu, hata Diamond ni mmoja kati ya wasanii wangu ambaye naye ana machungu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakati ananisaidia Kusini Mashariki kwenda kunisupport, na mimi naendelea kumshika. Siwezi kumwacha Diamond bro. Wewe leo hii ukaache brand kubwa kama Diamond unaenda kuwa na nani? Jamani. Tusiwe waongo. Mimi leo hii naongea as mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ndoto ambayo nilisimama nikasema siku moja mimi nitakuwa kiongozi. Lakini Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuwa kiongozi msimu ambao nchi inaongozwa na Jemedari John Pombe Magufuli. Hakuna mtu ambaye asiyekaa akamuota yule mzee. Alafu leo mimi na bahati ya kuwa chawa wake.
Kitu ambacho kila mmoja anajiona unajua kuna kuwa chawa wa mtu unakuwa unatia aibu, sio? Mimi ni chawa wa rais bro. John Pombe Magufuli, mtu ambaye leo hii anafanya, unaenda Ubungo pale unaona barabara inapita huku. Mtu ambaye amenisababisha mimi kuwa miongoni mwa vijana ambao leo hii ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio miujiza, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa na amekiweka ndani ya rais wetu. Ni hicho.
Mheshimiwa, umelea sana watoto na umelea wasanii wengi sana. Kipaji cha mtu waga unakiona from the scratch. Unamwona mtoto wako atakuja kuwa nani, au unaona mienendo yake ni kama nani na atakuja
Natamani mtoto wangu awe Hajjat. Nikikwambia huwezi amini. Ndani mwangu hausikii bongo flavor yoyote. Ndani mwangu usikii watoto zangu wanaangalia sijui TV ya Kiswahili, hakuna. Si vibaya. Nataka mimi ndo nimechagua haya maisha. Wao wakikua watachagua maisha yao. Kuna kipindi za Maradi alikuwa anafanya kipindi na mtoto wangu, firstborn wangu Tale. Kila akimuhoji kuhusu msanii yoyote amjui. Yaani akimuita Diamond amuite msanii anasema yule uncle. Akimtaja Madi, uncle Madi. Kwani ni msanii, unanielewa? Anamjua Madi, Diamond, Chege, Ben Paul, lakini sio wasanii, ni uncles anawaita. Kwa hiyo iko mimi kwangu nakisikia raha sana. Kwa hiyo hata binti yangu sitamani eti leo binti yangu awe mara mitindo awe modo, hiyo hapana.
How do you maintain your timetable, your schedule, kumonitor Diamond na kufanya kazi zako za serikali? How do you manage it?
Nimemkabidhi Mungu nafasi ya kunigawa vizuri. Lakini unaona leo asubuhi nilikuwa kwenye vikao vya kamati ya bunge, mchana Diamond kaniambia bosi wakose wote usikose wewe. Nikajifanya kuvimba, sina ticket. Rayvanny nikamwambia bosi tiketi hiyo. Nikamwambia ni lazima saa 1 kamili mimi niwe bungeni.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania